Kifo kibinadamu kinaumiza. Hilo la mwisho. Na hasa anayefariki akiwa bado umri mdogo, na hasa anayefariki akiwa bado ana vitu vya kutoa kwa ajili ya watoto wake, na hasa anayefariki akiwa bado ana vipawa kwa ajili ya jamii na taifa. Tusidanganyane, misiba inatofautiana, tusidanganyane. Alafu mambo haya ya kudanganyana hapa, mnakuja kudanganya faraja, pengo litazibwa. Pengo bwana halizibwi bwana. Na hasa anayefariki kama ni mtu wako wa karibu. Ndio maana Yesu akamlilia Lazaro. Yesu mwana wa Mungu alilia. Ndio maana Daudi akamlilia Yonathan, alilia sana. Hii pia hii ya kudanganyana sana hii. Unalia wewe hujaokoka, unalia hujaokoka wewe. Alikuja kufiwa kiongozi wetu mkubwa mmoja, Baba Askofu anamfahamu, alikuwa mkuu wa hili kanisa letu. Alikuwa anawaambia watu usilie. Bahati nzuri sio mbaya, akafiwa na mtoto. Hiyo nayo ni nzuri. Hakulia. Ilipofika saa 8 usiku, ananisimulia yeye mwenyewe. Anasema alijikuta ameruka kitandani mita 2 upward. Alipiga ukunga huo. Sisi tumeruhusiwa kulia, ila tusilie kama wasio na matumaini. Hatujaambiwa tusilie. Tumeambiwa tulie kwa sababu hata tupa vocha, hata tupa ada, hata tuombea asubuhi, hata tupa chapati, hata nikumbatia ninapoenda chuo kikuu. Lakini wakati ule ule ujue Agnesi yupo na utamkuta. Kotulie kwa matumaini. You will miss her, but she is. Hilo mlifahamu. Hii sio faraja, ndio ukweli. Hivyo pamoja na msiba kuuma, tuna ahadi tunakoenda ni kuzuri kuliko hapa. Kama wewe una kofia kama ya kwangu, una fimbo na pete kama ya kwangu, una cheo kuliko mimi, una fedha kuliko jirani yako, fahamu kwamba hapa duniani bado hujafika. Hebu mwangalie jirani yako, lakini asiwe waziri mkuu. Hebu mwangalie, mwambie hujafika. Si tuko kanisani jamani, mbona nyinyi mnatuambiaga sehemu oye? Tusikilizeni na sisi sasa. Baadaye mkisimama hapa kutoa salamu mtasema Jamhuri ya Tanzania, na sisi tutaitikia kazi. Sasa na nyinyi tuwe mshirikiano, mwangalie uliyekaa naye. La sivyo na sisi tutaitikia. Mwambie hujafika. Ole wenu mpate shekha anayewadanganya. Ole wenu mpate mchungaji anayekudanganya. Haijalishi your position. Mimi Mheshimiwa Mwigulu, nyie hamjui. Mwigulu huwa tunakunywa naye supu kwa mama yangu, tunakunywa kwenye mtungi. Hajawa mbunge, mimi sijawa lolote. Tumetoka, hatujafahamiana barabarani wala kwenye waziri mkuu wala ubunge. Sasa ukapata rafiki kama huyo, rafiki yako akawa waziri mkuu, alafu hutaki kumwambia mzee hujafika. Kwa nini? Waziri mkuu. Wewe mchungaji utachoma moto kuliko yeye. Kwa hiyo tuwe tunaambiana, mimi niambiwe ukweli ili nifike mbinguni, na wewe uambiwe haujafika.
Napenda sana ile ya tano, cheo ni dhamana. Sitakitumia cheo changu kujimwambafai wala kunyanyasa. Mimi sio mnyenyekevu sana, lakini pia sio mbaya sana. Mimi sio mnyenyekevu sana, ila sio mbaya sana kihivyo, sio mbaya kihivyo. Yaani mimi akitangulia kunao mstaafu sawa, akitangulia mchungaji aliyebarikiwa jana kula sawa. Sasa wewe mtu ametangulia kula, kesho na mlima barua ya kumfukuza kazi, tumbo tu. Kwa nini mmekula kabla yangu? Na wanadamu ni waongo sana, wanaandaa sherehe, wanajifanya hawajala hicho chakula. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wameshakula nyama kubwa kuliko wewe. Hatujafika. Ukijua hilo, Daudi akasema, nisaidie kuzihesabu siku zangu, mimi ninayejiona mtu mkubwa, ili nipate moyo wa hekima. Unajua watu wanaotusumbua duniani, Baba Mkumbo, ni wanaofikiri hawatakufa au wanaosahau kuna kifo. Namshukuru sana binti yangu hapa, juzi ameandika kwenye WhatsApp group ya madiwani juzi, hawa hapa mashahidi. Nimeipataje message? Tusifuatiliane. Ameandika, Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi tunazozijua na tulizozifanya kwa kunena, kwa kuwaza na kwa kutenda. Ukipewa neema, wewe ambaye ni mkubwa, ukapewa neema ya kutubu, imekaa vizuri bwana, ya kunyenyekea, inalipa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakoenda ni kuzuri. Usisahau, usije ukajisahau hujafika. Nchi nzuri ya meta meta huonekana kule mbali, na Yesu hutuongoza tukafike na sisi huko. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Si mbali, karibu, tuta. Nitafikaje? Nitafikaje huko? Nimeshasema tubu dhambi, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tena tutumie lugha za mtaani za vijana, kwani shilingi ngapi kusema Mungu nisamehe? Nimefanya aidha kwa kujua au kutojua. Tubu, fanya ibada. Mimi nashukuru sana leo, sikusifu lakini nakushukuru. Juzi alipokuja waziri mkuu akaniambia, Baba Askofu, nitakuwa Manyoni nalala hapa, ninaomba uniambie naenda kuabudu wapi. Mimi sikusifu, na nilikwambia tangu zamani sikusifu, lakini labda hii neno icon. Baba Askofu, nitakuwa Manyoni, nisali wapi? Sasa ukimpata waziri mkuu anasali, anasikiliza kero za watu, anakuja kwenye msiba wa mheshimiwa diwani, anaacha kurudi Dodoma. Jamani, mnisamehe hata kama tuko msibani, kwa sababu ni wa kwetu, tusimchukulie poa. Mpigeni makofi. Iramba, Iramba, ungewaona lini askari Iramba wako 300? Mimi leo nimeona mpaka mlima Sekenke unalindwa, mtu ameangalia kusini, mwingine kaskazini, mwingine magharibi, shule ya msingi, zahanati imelindwa, barabara, mageti. Kanisa la leo limelindwa na malaika na maskari. Sijawahi kuona ardhi ya Iramba.
Yaani kwa miaka hii 5 na mingine 500 hapa Iramba tutasikia ving'ora mpaka tukome. Nini? Waziri mkoa, waziri mkoa. Wala. Sasa pointi ya msingi ni nini? Ukiwa meja general, ukiwa waziri, ukiwa diwani, ukiwa askofu, hakikisha unasali, kwa kuwa hatujafika. Unatubu, unamwamini Yesu Kristo, huyo ambaye tumesema usimkejeli, mkope na mimi nikope ya kwako. Mwamini Mwokozi wa ulimwengu, mfufuka. Na la mwisho kabisa, tenda wema. Hilo la mwisho kabisa, tenda wema. Kuna watu wataenda, sisi Biblia yetu inasema siku ya mwisho wataenda, watamwambia kwa jina lako tulitoa mapepo. Na washarika mnapenda kutolewa mapepo, utafikiri mmejaa upepo. Na wengine wanatoa mapepo, wamechukua nguvu Nigeria. Shauri yenu. Anatoa pepo linalokuangusha, anakuwekea pepo la kusimama hivi masaa yote. Wewe unafikiri umepona, kumbe umebadilishiwa pepo. Uwe na pepo usiwe na pepo, uwe unaumwa uwe umekufa, mwamini Mungu anatosha. Amini. Watu wanafuata miujiza. Mtu anakuja hapa na waziri mkuu, ni kuombe kwa kweli, ndugu yangu, leo natumia ndugu zaidi, ndugu yangu, au mnaosajili dini muwe mnatuliza shehe mkuu wa mkoa BAKWATA, muwaulize kwanza, huyu dini imekuja hapa ina neno Islam ila imeongeza Islam forakara. Hii ni ya kwenu, walete wanatumia Kurani gani? Kwenye kusajili kule tuchuje kidogo, sio sana, kidogo. Ndio mwisho wa siku watu wanachinja watu kwenye mahema. Toeni damu, msipige kura. Hiyo ndio mahubiri kweli. Hebu katiba tuwe tunasajili vizuri, ninaomba. Kuna uongo mwingi. Tenda wema. Ukitenda wema, mi kazi yako nimeipenda sana. Siku ile Manyoni nikasema hata ziara nyingine nitakuwa nakuja. Kama na naona watu wanapona. Tenda wema. Ekolensenziza nangiramila ananso ananso imba haleluya ananso ananso imba haleluya. Mnaofahamu wimbo, kuna nchi nzuri isiyo na dhambi, isiyo na uchungu, isiyo na shida, wasichana wazuri wanaimba wapi? Uzuri ni wema. Asuma aza imba ale. Wavulana vijana, asumba asumba imba ale amau amau imba ale. Na wababa vipi? Atata atata ale. Kuna mababa ni mabaya. Kuna mababa akifika nyumbani hayacheki na mke, hayacheki na watoto. Bwana asifiwe. Alinzi aza imba ale alinzi alinzi. Yesu alikuwaga na walinzi. Usifikiri hata mimi hapa na walinzi. Ukinisogelea hao jamaa waliovaa kijani wako fiti, utapigwa. Na katika walinzi wake Yesu, mmoja tena alikuwa kabisa na sime, si mnafahamu?
Sasa kuna mlinzi alikuwa na roho mbaya. Mtu anataka kusikilizwa kero, anaitwa Bartimayo. Mlinzi alimsukuma Bartimayo. Mimi nimeshangaa juzi Manyoni, waziri mkuu, walinzi wako sikujua kama wameokoka. Nimeshangaa. Mlinzi anamwambia mama mmoja, muda umeenda. Nasema huyu ni mlinzi kweli au mchungaji? Muda umeenda, mwacheni apande gari. Jamani, hata maskari wapigeni makofi. Muda umeenda, mwache apande, haruhusiwi saa 12. Mimi niko hapo nasikia shekhe, tulikuwa wote. Sasa kesho mje muwahi Tigi, hata wasikia nikasema oh, najua sisi huwa tunaelewa ninyi walinzi ni makatili. Uelewa wetu kama mnavyoelewa sisi viongozi wa dini tunahukumu, kumbe tuna upendo. Sasa na sisi tumejua juzi na shekhe kwamba hata ninyi kumbe mna Mungu. Sasa mlinzi uwe mzuri. Ikole nziza nangila usu adiwani adiwani imba haleluya. Mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, imba haleluya. Arasi wetu, arasi wetu, aimba haleluya. Marita Mulata, Mulata, aimba haleluya. Waziri wakuu, imba haleluya. Wema wako wa leo ni akiba ya mlango wa mbinguni. Wema wako wa leo, haijalishi uko kwenye taasisi ya dini au ya siasa au serikali au biashara. Wema wako wa leo ni akiba yako mbele ya mlango wa mbingu. Wema wako wa leo ni tiketi ya kuingia mbinguni. Heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yatafuatana nao. Simama tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema,